Na mfuatiliaji na mtazamaji wa matangazo ya The JoFa Media popote pale ulipo katika kona mbalimbali za dunia, ni heri na fanaka kukutana nawe mara nyingine tena, ambao unaendelea kufuatilia matangazo yetu, nikisema asante na usikivu pamoja na ufuatiliaji mwema wa yale ambayo TV yako online endelea kukuwekea ili uweze kunufaika vya kutosha. Lakini nakuangiza kwamba usikose kusubscribe channel ya kwetu, uweze kushare yale ambayo tunaweza kukupeperushia hewani kila kuchao. Vivyo hivyo uweze kucomment matokeo yetu ili kuweza kuboresha zaidi. Katika yale tuliyokuandalia kwenye TV yako online leo, mtazamaji, tuanzie huko mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Pamisisi, katika sekta Nganja, ambako jeshi la taifa FARDC Pamisisi limeua kijana mmoja mwizi wa kutumia silaha miongoni mwa wale walioshikwa nao wazalendo eneo la Ndende, ni katika milima ya kuchimbulia dhahabu katika vilima katika eneo la Misisi. Hawa wamefikishwa mbele ya uongozi wa askari polisi. Lebla na mwenzake wote wa kabila la Waemba wameshikwa na silaha zao nne aina ya AK47 walizokuwa na pora nazo kutishia au kuua watu kiolela pamoja na ubakaji kwa ajili ya wanawake. Kijana Lebla alihojiwa na wazalendo mara tu aliposhikwa na video yake imefikishwa kwenye TV yako online The JoFa Media. Fuatilia.
De baba meba mingi bansa jina Leblanc.
De Baba Lebla.
Njo jina banazoea sana.
Ulikamatiwa au ulifika hapa kuseni pesa sasa juu ya nini?
Nilikamatiwa mu habari ya bwizi
Bwizi ya je?
ya mabunduki.
Make unaibaka?
Njo mara kwanza.
Na hizi mabunduki ulikamatiwa nazo wapi?
Hii mabunduki ilikuwa munjia ndende.
Njoo kwenye unaibaka.
Njo kwe balinibeba.
Banani?
Aba na ule mwana
Aba banani sema hamjue jina atakubeba na akujue.
Maisha na ule mwana kufa.
Mwana kufa njoo naye.
Jina yake shikamatishe mzuri.
Mlijuanaka naye depu wakati gani?
Saba nakuwa kunibeba njo kuchangana depuis jana ile na njo kuiwana naye.
Balikia kubeba wapi?
Kwangu kunyumba.
Kia kubeba ni nani mwabo wote bawili?
Yeye.
Yeye huyu. Nani?
Maisha.
Maisha njo alikia kubeba. Akakwambia je?
Akanambia twende tunani tuibe kule nililokota masira. Twende tuibe. Namwambia mimi ngana gonjwa kifua sasa hivi na konjesi ya maliza. Shitaweza kukimbia. Anaambia twende tu utakuwa munjia na tuangalia security ya serikali. Kama wanaanza kuya una nini unatusinyale tunakimbia. Na njogi si balinibeba bakanitia munjia.
Beye na nani?
Yeye na ule mwenzake.
Ule alikufa. Alikujuaka aye.
Kupitia yeye njo balifikaka nao kwangu kunyumba.
Shefu wenu sasa njo nani?
Yeye njo alikuwa chef.
Ushaiba mara ngapi naye?
Depuis kusalika yangu na mbele ya Mungu njo mara kwanza.
Aye tu anaweza kia kukamata asema mwende muibe na haya hajui kama unaibaka.
Mimi sijui, mimi depuis kuikala moyo misisi siyafungiwa hata kuleta seni riba kwa moto.
Huko katika sekta ya Tanganyika ni kwamba thamani ya mtu inaonekana kushuka tarafani Fizi, hasa ndani ya sekta ya Tanganyika ambako kuua mtu kwa risasi ni jambo rahisi. Mapema saa 2 usiku ya siku ya tariki 13 kucha 14 mwezi Oktoba mwaka huu tunao, kwenye kijiji cha Makobola ya pili sekta ya Nganja, Mzee Ferdinand ameuliwa kwa risasi nyumbani kwake huku chanzo bado kujulikana. Uongozi wa shirika la raia maeneo hapo pa Makobola ya pili umeambia The JoFa Media kwamba ni vigumu kuelewa hali halisi ya sasa, kwani kila anayefariki anaitwa mchawi au huyu ameshikwa katika mazingira ya uasherati, jambo ambalo ni vigumu kuelewa kwa mzee marehemu Ferdinand. Kiongozi wa shirika jipya la raia katika eneo la Makobola Bangwe ameonyesha kwenye The JoFa Media picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Hapa kwetu Makobola ya pili, usiku wa saa 1:30 hivi kulitokea tukio la mzee anayeitwa kwa jina la Ferdinand Baronda, alipigwa masase ya kifuani na familia ikajitahidi kumpeleka kwenye hospitali, lakini hakufikia kwa kutibiwa. Mzee akakata roho. Mzee huyo anakadirishiwa kuwa na miaka 60 na zaidi, ni baba wa watoto.
Na waliompiga masasi hawajajulikana kama ni wanani, na pia kisa cha kupigwa masasi hayo hakijajulikana. Ingawaje huku kwetu tunakuwa na tabia kusema kwamba anayepigwa masasi ni mchawi, lakini hatujajua kabisa kabisa kinagaubaga kama amepigwa masasi kwa ajili ya uchawi ama alipigwa masasi kwa ajili ya usherati au nini. Lakini ni kweli baba huyo alipigwa masasi na akafa.
Hata hivyo, TV yako online haikuishia hapo. Upande mwingine, shirika la raia ndani ya sekta ya Tanganyika imesema na The JoFa Media na kutaja kuwa ni vigumu kujua wahalifu, kwani kuna uzembe wa vyombo vya usalama dhidi ya visa hivyo, kwani takwimu ya watu 4 wameuawa kipindi cha mwezi mmoja bila kufahamu wahusika. Sami Amimu Kortikola amezungumza na The JoFa Media huku akitoa shinikizo kwa wakuu viongozi wa serikali hasa waliohusika na ulinzi kuweza kutenda kazi kwa ajili ya jambo hilo ambalo linakuwa kero kwa raia wa eneo hilo.
Sisi mashirika ya kiraia tunasema kwamba kuko ubovu na kuna uzembe fulani kwenye utekelezwaji wa sheria za nchi. Vile vile kuna ubovu, kuna uzembe kwa sécurisation ya raia na mali zake. Sababu gani sisi mashirika ya kiraia tunasema hivyo? Wakuu viongozi walisema kwamba wakati mtu anapouliwa kikatili, ina maana kuna wamoja kati ya wamambre wa familia ambao wanahusika kwa karibu ama kwa mbali kwa mauaji ya ndugu yao. Na la kufanya ni kwanza kuarrêter wale wote wa suspects ambao ni waproches wa marehemu kusudi ya kufanya maenquêtes. Lakini tunaonaka maenquêtes na kuwaka sasa ya kula mbuzi, na baada ya kula mbuzi unasikia mutu aliachiliwa. Uswate muuaji kweli kweli anapatikana, anapelekwa kwenye prison centrale Uvira, mais baada ya miezi 2 3 ule mtu anarudia. Eske mnataka ile mauaji ishe? Mnataka ile mauaji ikomeshwe? Jibu hapana. Kama wakuu viongozi wa serikali wangekamata sheria kwenye mikono yao ifanye kazi, isiwe tu sheria kwenye mikono juu ya kuwaingizia pesa ama kuwaletea mbuzi. Mimi nawaza vitendo hivi vya mauaji vingekomeshwa ndani ya vijiji kadhaa vya sekta ya Tanganyika. Alors, kulingana na vitendo vya mauaji ya kiolela, mauaji ya kikatili vinavyoendelea kutekelezwa ndani ya vijiji kadhaa ya sekta ya Tanganyika, sisi kama vile mashirika za kiraia tunaomba kwa serikali kuhakikisha inadhibiti, inapokonya silaha ambazo zinazomilikiwa, zinazozagaa kiolela na watu ambao waruhusiwe kuzishika. Pili, tunaomba serikali kufanya ile ambayo tunaita bouclage kusudi ya kusopa, kucontrôler silaha ambazo zinakwenda kuzagaa na ambazo zinakwenda kushikiliwa kinyume cha sheria, sababu silaha ambazo zinatua mchana na usiku hazitoki mbali, ni silaha ambazo tunaishi nazo ndani ya vijiji vyetu. Na la mwisho, labda tuombe serikali ifanye jitihada kutafuta kwa udi na uvumba wahalifu wa kitendo hiki kusudi wapate kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria, maana hakuna ambaye iko juu ya sheria, sote tuko chini ya sheria.
Tumalizie habari zetu hizi na habari kutoka huko bondeni mwa mto Ruzizi ambako binti wawili wa kike wa kabila la Kinyamulenge wamepelekwa porini tangu ya Oktoba 13 jioni. Kwa swala hilo, balozi wa amani tena kiongozi wa shirika la mabalozi wa amani eneo hili RAP, Bwana Muumuza Mugwema Jacques ameonyesha kwamba ni jambo la kusikitisha, kwani waliopelekwa porini ni watoto wa familia moja, binti moja akiwa na miaka 15 na mwingine wa miaka 3. Wote walipelekwa mapema ya saa 1 usiku kipindi walikuwa mezani na wazazi wao. Hadi sasa hawajulikani waliko. Mumuza Mugwema Jacques aliambia The JoFa Media kuwa ni kitendo cha 4 sasa kwa raia wa kabila la Kinyamulenge kuweza kutendewa katika eneo hilo la bondeni mwa mto Ruzizi, huku suluhisho bado kupatikana kwa mwezi mmoja. Balozi wa amani Mumuza Mugwema Jacques amezungumza na The JoFa Media na kuonesha picha halisi ilivyoko na kutaka wakuu viongozi kuvalia njuga swala hilo.
Habari tunayo ya huzuni kubwa sana na majonzi ni habari ya watoto wasichana wawili ambao wamekuwa kidnappés jana siku ya tano tarehe 13 mwezi wa Oktoba ni mwaka wa 2023. Ilikuwa Muda wa saa 1 za usiku ambapo maadui wa amani wamefika na kukamata hao watoto na kuwapeleka mahali ambapo hayajulikana hata leo. Watoto hao wazazi wanaishi kwa grupema ya Kakamba, sheferi ya Plaine de la Ruzizi, village ya Bwegera. Kwa hiyo mwingine wanakuwa cible kwa hii mwaka, ni mara ya nne watu wanabebwa kwa namna hiyo. Sisi kama mabalozi wa amani tunakemea fenomene hiyo ambayo ni ya kutisha sana, na ni hali ambayo inakuwa fasi mbalimbali kwa watu wengi. Ni hali ambayo inaleta huzuni. Watu wanajiuliza ni nini. Ni vitendo ambavyo tunaomba serikali jishughulikishe kabisa, ifanya inavyowezekanavyo kusudi vitendo hivyo vikomeshwe, ngazi za serikali zote kwa jumla na raia wote kwa jumla wakijitia pamoja kwa moyo wa huruma na upendo, kusaidiana, vitendo hivyo vinaweza vikakomeshwa, sababu kila mzazi upendo wake haupaswi kurudilia kwa mtoto yake ambaye amezaa. Lakini kila mtoto ni wa wazazi wote. Ni mzazi wote anapaswa shughulika na hali ya mtoto wa jirani, hata usalama wa raia ni lazima watu wote wachangie kudumisha usalama pamoja. Na najua kila mzazi yeyote ambaye amesikia habari kama hii hawezi akalale, sababu leo ni kwa mzazi huyu, kesho itakuwa mzazi mwingine.
Ni hapo tumekamilisha yale tuliyokuandalia kupitia TV yako online The JoFa Media siku ya leo, mtazamaji na ambao unaendelea kufuatilia matangazo yetu. Support yako ndiyo nguvu zetu za kutenda kazi kila siku ili uweze kupokea letu na kuandalia kupitia TV yako hii online. Pia nikikuagiza usikose kusubscribe channel ya kwetu, vivyo hivyo uweze kucomment matukio yetu kwa ajili ya kuboresha zaidi, na pia share na wengine. Gilbert Wasoki Lubenda nimekuandalia msosi wa leo, nasema asante na kwaheri.